Alaikum. Mange Kimambi leo amejitokeza katika mitandao ya kijamii kwa hasira sana. Amejitokeza kwa hasira sana na kusema kwamba kuna watu wanamjibu kwenye comments kwamba kama unataka tuandamane, njoo na wewe ukae mbele na sisi tutakuwa nyuma yako. Wewe si unataka tuandamane, njoo na wewe. Sasa Mange Kimambi ameongea kwa hasira na kudai kwamba yeye hana shida yoyote, yeye hapati tabu kwa CCM kwa sababu yeye anaishi katika nchi ya kitajiri, anamiliki nyumba yenye thamani ya dola milioni 5, anamiliki gari yenye thamani ya dola 100,000, akiumwa, umenielewa eh? Atatibiwa bure. Yaani akaongea kwamba yeye yupo katika maisha mazuri, kwa hiyo hana shida yoyote. Sasa mimi ninachokuuliza Mange Kimambi, kama wewe unaishi maisha mazuri, unamiliki nyumba ya dola milioni 5, kitu gani kinakufanya uwe na kiherehere cha kutaka kuwaulisha na kuwaumiza Watanzania na kuichafua Tanzania? Si ubaki tu na maisha yako mazuri eh? Walichokwambia watu ni sahihi. Njoo na wewe ukae mbele uandamane, umenielewa eh? Njoo wewe, si ndo una kiherehere, wewe si unajifanya una uchungu. Njoo, Watanzania wameridhika na maisha yao. Ni bora wawe na amani, ni bora waishi salama kuliko hayo unayowatakia wewe, umenielewa eh? Halafu isitoshe wewe huko ni mtumwa tu, wewe ni mtumwa. Juzi Donald Trump aliwaita wageni kwamba ni kama takataka. Wewe ni takataka, hata kama unamiliki nyumba milioni ngapi, wewe huko ni takataka. Watanzania wako kwao, umenielewa? Wapo kwenye nchi yao, hawategemei muda wote kufukuzwa, umenielewa? Kwa hiyo sasa wewe kama unaona unaishi maisha mazuri, achana na Watanzania. Kiherehere cha nini? Nataka kuwaambia wale wenye akili za kipumbavu na kumsikiliza Mange Kimambi. Mmeona anavyoonyesha dharau? Umeona? Mtu ambaye anajihisi yeye ana maisha mazuri, ana thamani ya kuishi kuliko wewe, huyo ni mtu wa kumsikiliza. Manake kwa kuwa yeye ni tajiri, kwa kuwa yeye anasema anaishi nyumba ya thamani ya milioni 5, kwa hiyo ana haki ya kuishi, ana haki ya kuwa salama, na ndio maana anasema yeye hawezi kuja huko kwa sababu anaishi nyumba thamani ya milioni 5. Kwa hiyo nyinyi anawaoneni maskini, mna haki ya kuumizwa, mna haki ya kufa, kwa sababu ukichafua nchi hakuna serikali itakayekuacha. Umenielewa eh? Hakuna serikali itakayeruhusu wewe uchome moto nchi alafu ikakutizama. Kwa hiyo yeye anajiona kwamba wewe uwe tayari kufa, ila yeye anaishi maisha mazuri, anastahili kuishi. Oya, nakwambieni maisha yana thamani kuliko mali. Uzima na uhai ni vitu vyenye thamani kubwa mno. Kuna matajiri wangapi wanateseka na maradhi kwa sababu ya kukosa afya na hawaoni raha na mali zao zote, hawaoni raha. Umenielewa? Wala hawaoni kwamba wanaishi maisha fulani, wanahisi wapo kwenye tabu kwa sababu ya maradhi. Kuna watu wana mikensa, wana misukari, wana maradhi makubwa ambayo ukitajua wewe unaweza kuumia na wana pesa, lakini hawaoni raha ya dunia. Kwa hiyo Mange Kimambi, acha ujinga. Sio Watanzania tumeridhika na maisha yetu. Kama ni matatizo yetu tutayatatua kwa amani, lakini sio kwa sababu ya kuchafua nchi yetu. Wewe endelea kuwa na maisha yako mazuri, achana na sisi mbwa wewe, achana na sisi pumbavu mkubwa.